Kwa fursa hii adhimu kuwapongeza viongozi wetu wakuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano, kwa sababu uwepo wetu hapa ni wao, wao ndio wanaowakilisha wananchi, sie viongozi wao, alafu sie tufikishe kwa wananchi. Kwa hiyo uwepo wetu hapa si ni mashirikiano makubwa walionayo viongozi wetu hao. Lakini nichukue fursa hii kuipongeza Wizara ya Maji kwa upande wa SMT kwa kazi yao kubwa walioifanya, na niwaambie tu Mheshimiwa Waziri wa Maji, Nishati na Madini kwa upande wa Zanzibar awasalimia na wapongeza sana kwa mapokezi yenu mazuri uliotuonesha tokea juzi tulipokuwepo hapa na hadi sasa tuko pamoja. Kwa upande wangu mie, kwa niaba ya Wizara ya Maji, Nishati na Madini, kwa kweli ziara yetu hii imezaa matunda makubwa, na nimwambie Katibu Mkuu kwa upande wa Zanzibar kwamba ziara hii hatajutia. Ziara hii itakwenda sasa kutoa mwelekeo na dira chanya ya kuleta mabadiliko makubwa kwenye swala zima la maji safi na salama, ikiwemo wakati sera ikikamilika swala zima la maji sanitation. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba mafunzo haya tuliyoyapata, hata mimi mwenyewe nimefaidika sana, nimejifunza. Mimi ni mwanasiasa, si mtaalamu sana kwenye maji, lakini darasa lilikuwa jema sana na nimejifunza vitu vingi. Niwe muwazi nisiwe mchoyo, kilichonivutia zaidi ni kuona kile kisima. Kile kisima kwangu alikuwa ni maajabu. Baada ya tu mashine kuzimwa, maji wenyewe alijipandisha. Nikasema labda hapa kuna nguvu za giza hapa zilitumika, lakini ni kweli ni juhudi kubwa iliyofanyika na wataalamu niwapongeze kama ni wa ndani. Kwa kweli tuna rasilimali nzuri sana ya kujivunia. Endeleeni kushirikiana na sie ili na sie basi siku moja mje kwetu mjifunze nyie sasa kwa upande wa Zanzibar. Kwa haya niseme, Waswahili wasema, wanamsemo wasema, choyo ni kuona. Tulichokiona tumekifanyia choyo, tutakwenda kukifanyia kwa vitendo tukifika Zanzibar. Hata leo hapa kamati ya bajeti ipo, kwa sababu huwa ni mwendelezo. Kadiri pale watu watakapoona ipo haja ya kujua jambo fulani, basi huwa mara nyingi wanaitwa. Na kwa upande wetu sasa wa wizara, ikibidi kuwaleta wataalamu wetu huku watakuja, au hata kuomba huku waje kule, imani yangu kwamba hata sita watakuja, kwa sababu sote tuko katika jahazi moja, lengo letu ni kumtumikia mwananchi. Kwa niaba